Politician who's hinted at retiring to the or at the pulpit, and that is Deputy President William Ruto and the members of parliament and county leaders allied to him, who have once again told off the opposition, urging them to concentrate on nation building instead of using political platforms to attack and undermine the ruling Jubilee Party. At the same time, ODM leader Raila Odinga called on Kenyans to back the war on corruption. Ken Mijungu reports.
Deputy President William Ruto and about 30 leaders were in Isiolo, where the politics of the day coming on the back of the State of the Nation address took center stage. Ruto took a swipe at the opposition leaders who he says have no political bearing, asking them to keep off the war on corruption.
Mimi nataka niwaulize hawa, kwa sababu wengi wao ni network hawana na mpango hawana. Badala ya kwenda kupiga porojo mingi, tuko na wale ambao ni wachunguzi, tuko na maprosecutor huko, tuko na wale wote wako na ujuzi wa kufanya hiyo kazi.
Though he fell short of name dropping, the DP focused his verbal warfare at those he claims propagate falsehoods during public functions such as funerals.
Ile kazi ambayo imezembea, ambayo imekosa mwenyewe, ambayo imepotea ni kazi ya upinzani, kwa sababu wale ambao walikuwa wa upinzani wameshindwa kupanga mambo ya upinzani, ati ndio wanakuja kutupatia mawaidha vile ya kuendesha serikali, sijui vile ya kupigana na ufisadi.
While the deputy president was restrained in his statement, the other leaders were not quite as cautious. Their words were aimed at opposition leaders who they accuse of causing rifts in the ruling party through the skewed war on corruption.
Wale walio na historia ya kujiapisha kama marais ambao hawajachaguliwa ndio viongozi wa kuongoza hiyo team mazurura.
Tumemkaribisha, lakini siku ya ugeni mimi nikiulizwa imeisha.
Hundreds of kilometers away in the county of Migori, ODM leader Raila Odinga, accompanied by his allies, praised the government. Raila asked his supporters to rally behind President Kenyatta in the war against graft.
Hawa jamaa saa ile ambao wanaingia wanakuwa nyembamba kama sindano, lakini baada ya mwaka moja amefura kama ile kupe ambayo imefyonza damu ya ng'ombe. Sasa tulisema hawa watu tutapigana naye. Na
Raila also commended the government on the ongoing crackdown on the theft of public funds. He says this has been made possible through the handshake.
Lete sisi ujinga ati oh, wengine wamekuja kuharibu chama yetu, sijui wamekuja kuharibu chama yao. Chama yenu ni chama yenu, na sisi tuko na chama yetu ya OD.
The two hostile camps, however, both praised the State of the Nation address, even though they selectively chose what areas of the speech to back. In his speech, the president was categorical that the government will not look back on either the handshake or the war on corruption. Ken Mijungu, NTV.